Ya Knauf Tanzania. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye amejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya Knauf na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na Knauf zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200, na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya Knauf tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Jusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha Knauf kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Kampuni ya Knauf ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani ukizalisha bidhaa bora za ujenzi hasa kwenye finishing, na kwa kuwa ni kampuni kubwa na sisi tukawa tuko tayari kuambatana nayo kwenye msafara wa maendeleo baina yao Knauf nasi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeingia mkataba huu rasmi kuanzia hii leo na tutakuwa nao kwa mwaka mmoja, lakini tunayo nafasi kubwa ya wao na sisi kuendelea na kudumu katika udhamini huu, kwa sababu sisi Simba Sports Club litakuwa ni jukumu letu kumpa na kumuonesha thamani ya fedha ambayo amewekeza Simba Sports Club ili aweze kuendelea kudhamini ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Bi Yusa Bushoff ambaye ni mkurugenzi kanda wa Knauf Tanzania aje atueleze kiundani. Inawezekana kuna wengine hii ndo mara ya kwanza tunasikia Knauf ama tumekuwa tukiiona lakini hatujui exactly inahusika na kitu gani. Kwa hiyo tutege sikio hivi sasa ili tuweze kumjua mwanafamilia mpya wa Simba anajihusisha na biashara gani, anajihusisha na bidhaa gani na anafanyaje kwenye bidhaa zake. Bi Yusa, your time is now.
Thank you very much.
Member of the press, they want to hear something good from now. So you're welcome.
Thank you. Asante. So,
Mmesikia ilivyonyoka hiyo eh? Hiyo ni ya Oxford. So just be here at the middle. Yeah.
I change again.